Baada ya draw ya makundi klabu bingwa Afrika kukamilika kupangwa, hatimaye klabu ya Simba imepangwa katika kundi D pamoja na timu mbili kutoka kaskazini mwa Afrika ikiwemo Al Ahly ya Misri, JS Saoura ya Algeria ambayo amejiunga nayo Mtanzania Thomas Ulimwengu, na timu nyingine ni kutoka Afrika Mashariki ya Kati, AS Vita Club kutoka Congo.
Harakati za Bongo.
Baada ya kupangwa kwa makundi, afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara kama kawaida yake amepozi kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema tumeshacheza na Al Ahly na pia AS Vita ya Congo. Tunajua Champions League ya Afrika hususani katika mzunguko huu mgumu, lakini tunao mkakati yakinifu kwanza kupata pointi zote 9 nyumbani na ugenini, lolote linawezekana. Ikumbukwe lengo letu ni group stage, lakini kwangu mimi makubwa zaidi tunayatarajia muhimu umoja na mshikamano wetu. Kundi A, timu zilizopangwa ni Lobi Stars kutoka Nigeria, Wydad AS kutoka Morocco, ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, Mamelodi Sundowns kutoka South Africa. Kundi B ni FC Platinum kutoka Zimbabwe, Horoya AS kutoka Guinea, Esperance kutoka Tunisia, Orlando Pirates kutoka South Africa. Kundi C ni TP Mazembe Englebert kutoka DRC Congo, Club Africain kutoka Tunisia, CS Constantine kutoka Algeria, Ismaily kutoka Misri, na kundi D Al Ahly ya Misri, Simba Wekundu Msimbazi kutoka Tanzania, JS Saoura kutoka Algeria na AS Vita Club kutoka DRC Congo. Michuano hiyo ya klabu bingwa Afrika inatarajiwa kutimua vumbi mnamo tarehe 11 mwezi wa kwanza 2019. Kwa mara nyingine, Mtanzania mwingine Thomas Ulimwengu anarejea nyumbani akiwa na timu yake mpya ya JS Saoura kama ilivyokuwa kwa Mtanzania Hassan Kessy akiwa na timu yake kutoka Zambia Nkana FC Red Devil iliyotolewa na Simba Wekundu Msimbazi katika hatua mtoano na kushuka katika michuano ya kombe la shirikisho. Usisahau kusubscribe YouTube channel Harakati za Bongo kwa muunganiko wote wa habari za michezo.
Harakati za Bongo.